Na wa nyumbani baada ya kule kuona unaonekana vizuri,
After they see that you look very good,
wakakuona na mwako na gari lako amekuja nalo, wakaona wameenda na mke wako, watoto wako wananawiri.
they see you shining, you have come with your car. They've seen that you've gone with your wife and your wife is so shining.
Hey, walipotoka kule wakarudi mjini, kile ulichokuwa nafanya kikavurugika.
After come out from your village and return to the city.
Sasa huko unajiuliza, maisha yangu yakoje haya?
Now you ask yourself,
Nini kilicho kimetokea maishani mwangu?
what happened?
Lakini walipoonekana kwamba mafanikio yanakuja kwako,
When you are seeing that prosperity come to you
adui akawaya akafanya kitu cha tofauti,
and the enemy come early and do something different
akafunga kile kibali, wakakamata miguu yako, wakakamata kibali chako, wakakamata kipato chako.
and tie that favor. They tied your leg, they tied your favor, they tied your income.
Sasa hawana vitu vyako vyote vikavurugika.
Now everything of you get destroyed.
Wewe uliyoahidi kwamba mwezi wa 11 utakuwa umejenga nyumba umeikamilisha,
The one that you promised in November will be building a house and complete it.
mpaka sasa hivi hiyo nyumba na kuanza haijawahi kuanza.
Until now you ever think about that house.
Wakaingia kwenye kibali walichokuwa nacho na pesa walizokuwa nazo,
They enter in the favor that you're having in money and they tied it.
wakafunga. Kwa tunaposema milango lazima ifunguliwe,
When you are saying the doors must supposed to be opened,
ni kwamba kuna mambo mengi katika maisha yetu
that means there are a lot of things in your life
yanayokamatika.
that are tied up.
Yakikamatika,
After they tied up,
kila kitu kinapotea.
everything disappears.
Na ndiyo maana wakati mwingine unasema unahitaji kuwa makini. Wanaotafuta kufunga hiyo milango katika maisha yako ni wengi.
Those who are finding to close that doors in your life are so many.
Si kwamba kila mmoja anakupenda wewe unavyofikiria.
Not that everyone love you in the way that you're thinking.
Wanatafuta ni namna gani wamalize ulicho nacho.
That they are finding on how to finish what you are having.
Haleluya. Sasa maisha mnayachukulia kama mnavyoyaona.
You are taking life as the way you see it.
Nataka nikwambie, maisha ni zaidi ya hicho unachoona.
I want to tell you, life is more than what you are seeing.
Hicho unachoona wewe unaweza ukasema maisha yako ndivyo yanavyotakiwa kuwa.
What you are seeing that your life is supposed to be,
Wengine mungekuwa kwenye viwango vya juu mno.
others who could be in a very highest level.
Lakini the enemy came and closed the door.
But adui alikuja akafunga mlango.
Tangu hapo kila kitu chako hakiko sawa.
From there, everything of yours is not okay.
Unalalamika, unadhani kwamba unacholalamikia kiko sawa,
You are complaining. You are thinking that what you are complaining is okay.
kumbe adui ameshasimama, yuko anapambana.
Meanwhile, enemy has already stand. Is there a fighting?
Amesema napeleka mchumba wangu nyumbani wamuone.
Yeah. You are saying, I'm taking my fiancé home to see them.
Alipotoka nyumbani amekugeuka.
After he came out of home,
Huyu ni mtu aliyopeleka nyumbani kwenu, mlikuwa na furaha, mnasema hapa naenda, hey, naenda kumtambulisha mchumba. Lakini wazee walipomuona tu, vibibi vya kijijini vilivyomuona, mashangazi, majomba walipomuona wakasema,
after the elders see that your fiancé
binti yetu anaenda kuolewa na mtu tajiri.
and say, our daughter is going to be married with something so rich.
Anaenda kuolewa na mtu tajiri.
Is going to get married with something so rich.
Sasa hapo wanakuja kushangaa, hey, vitu vimebadilika. Alikuwa anakupigia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
He was calling you from morning till evening.
Simu zinaanza kuingia saa 5 mpaka kesho. Na zikutoka kesho inachukua siku 2 3, hakuna kukupigia simu. Sasa unakuwa unajiuliza, what happened?
Unajiuliza nini kimetokea?
Nini kimetokea kwenye mahusiano yetu? Mbona tulikuwa vizuri?
What happened in our relationship?
Lakini walipoingia tu nyumbani wakamuona.
Meanwhile, we were okay. After you take that person to your home, and you are passing it the way and they see him.
Ukapita pale njiani wakamuona. Oh, ukasema
They say,
Na ndio maana vitu vingi unatakiwa uwe makini.
That's why you're supposed to be very careful.
And the Christian should be so careful
Na Wakristo inabidi wawe makini sana.
kwamba kila unapotembea katika maisha yako, mawazo yako yanatakiwa yawe na utambuzi, yani utambue kwamba wewe unawindwa.
Every moment you are walking in your life, your thoughts are supposed to recognize that you are being attacked.
So popote utapokuwa, unatakiwa ujifunge na damu ya Yesu.
Everywhere you be, you're supposed to cleanse yourself with the blood of Jesus.
Wajifunge damu ya Yesu.
You're supposed to cover yourself with the blood of Jesus.
Sasa mnatembea kwenye magumu.
Now you're walking in difficulties.
Kazi waliokuambia inakaribia,
The job that they promised you that is nearby,
lakini mpaka sasa hivi hiyo kazi haielewi.
but till now don't understand what happened.
Nini kinachoendelea? Milango, the door.
Doors, milango.
Adui amekuja akafanya na yachojua.
Enemy came and do what he is doing.
So, si kwamba wewe uweze ukapenya, si kwamba wewe umechoka, si kwamba uweze ukawa na mafanikio.
Not that you can't break through. Not that you are so tired. Not that you can't have prosperity.
Kilicho ni kwamba adui alifunga milango yako.
What is there is enemy shut your doors.
So milango ikifunguliwa, pale hujawahi kufika, unafika.
When the doors is opened, where you ever reached, you reach.
Mafanikio hujawahi kuona maishani mwako unayafikia.
Prosperity that you ever see in your life, you reach at it.
Mipango hujawahi kuona unaifanya.
Doors,
Milango yani ya uchumi hujawahi kufikia unaifikia.
economic doors will be able to reach it.
So wewe si kwamba uweze ukafanikiwa.
Not that you can't prosper. No.
Hapana.
No.
Ni kwamba kuna kitu kimekaa katikati pale.
That is there something that stay in me.
Walipoona tumfanyeje, tumkamateje asiweze kuendelea,
What they see that what should we do so as he can't prosper,
wakakuletea magonjwa
and they bring two diseases.
kwamba pesa, kila pesa unayokamata
Every money that you came to you,
utaipeleka hospitali.
will be taken to a hospital.
Wakafunga milango ya afya, wakakupiga katika upande huu, maisha yanakaa kwenye ugumu.
They tied the doors of health. They tied in these doors, and life is staying difficult.
Sielewi maisha yangu yanakuwaje?
I don't understand how my life is.
Kumbe adui yuko anatembea, adui yuko anashambulia, adui kila wakati anatafuta nimkanyageje.
Meanwhile, enemies there walking. Enemies attacking. Every time enemies touching,